Na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hazitozidi dakika 10. Kuna jambo linataka kupita hapa, na hili jambo ndio limenifanya mimi niwepo muda huu hapa. Jana usiku mida ya saa 6 nilikuwa Mwanza, nikaingia Dar es Salaam saa 8 asubuhi, saa 2 nimetoka Dar es Salaam, nimeingia Dodoma saa 5, na hii ndio neema ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna linavyotimiza haki kwa raia wake. Haya mambo hayakupatikanika awamu zote ya wepesi huu, yamepatikanika awamu hii ya sita ya utawala wa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivyo ni lazima kama waumini neema kama hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Nabii Muhammad anasema atahaddathu bi ni'mati llahi shukr, kuizungumza kuielezea ile neema ya Mwenyezi Mungu inahesabika ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wa tarkuha kufru, na kuacha kuizungumza neema hiyo ya Mungu alowaneemesheni kama raia, kama wananchi, kama taifa, basi ni sehemu ya kukanusha neema ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani akasema, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama kwa mujibu wa neema ya Mola wako ewe Nabii Muhammad aliyokuneemesha, basi izungumze neema hiyo. Kwa hiyo mimi nimeona nizungumze, ingelikuwa kipindi cha awamu zingine bado siko Dodoma kama wiki moja. Sasa Dodoma nimeenda Dar es Salaam, Dar es Salaam Mwanza, Mwanza nimerudi Dar es Salaam. Leo ndio tumeswali Ijumaa, nisingekuwa kwa Ijumaa, lakini kwa umuhimu wa haya yaliyonifanya nifike leo,